Ambaye ni makamu wa rais ama naibu wa rais kwa sasa ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, wapende wasipende. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mahakama iliweza kusimamisha ule uamuzi wa seneti wa kusema kwamba ati aliweza kung'atuliwa mamlakani. Mahakama ya Kerugoya na mahakama ya hapa Nairobi ilisimamisha ule uamuzi. Kwa hivyo hakuna twashishi ama doubts ni nani ambaye ni naibu wa rais. Na ninasema hivyo kwa sababu waliweza kumuondolea naibu wa rais security yake, benefits zake na kila kitu. Ni vyema wazilegeshe, maanake huyo ndiye naibu wa rais kwa sasa. Tukikubali serikali ije ivunjevunje katiba vile inavyoivunjavunja, hakuna mtu atakuwa safe katika hii Kenya. Nobody will be safe in this country, kwa sababu watakuwa wanavunja sheria, wanavunja katiba vile watakavyo. Nimeona kwamba sasa hata wamesema mpaka makanisa ati watakuwa wanapeleka summons zao kwa chief ama DU ama OCS ati waangalie kama kwamba zinapiga serikali. Hii serikali tutaendelea kuipiga kabisa mpaka siku ya mwisho. Maanake hii ni serikali ambayo haifai kuwa mamlakani. Serikali ambayo haiamini katiba, haiheshimu katiba, haifai. Maanake demokrasia yetu imeundwa katika msingi wa kikatiba, na serikali yote ambayo haiheshimu katiba, hiyo serikali haifai. Kwa hivyo nataka kuambia supporters wa Deputy President, sisi tuko ngangari, tutasimama kabisa na haki, kwa sababu sio Rigathi, hii si kesi ya Rigathi, nataka kuthibitisha ni kesi yetu sisi wa Kenya. Itakuwaje mahakama inapatana usiku? Itakuwaje mahakama inapatana siku ya Jumamosi? Itakuwaje? Yaani wewe uko kwako nyumbani, uko Quiver ama uko mahali pengine na kesi inaendelea usiku. Wewe uko starehe zako, lakini kesi yako inaendelezwa usiku. Kama tutakubali ifanyike katika hii kesi, nini kitachokuzuia yako isifanye usiku siku nyingine? Unanielewa? So hii ni kitu mbaya sana kabisa, ndio maana tumekuja hapa. We are here to demonstrate and to dramatize that this country is governed by the rule of law. Na ile haraka William Ruto alikuwa nayo huko bunge na huko Senate, asifikirie ndio atakuwa nayo hapa mahakamani. Hapa ni field ingine, hapa ni another field ya kuangalia ama vile Senate ilifanya na National Assembly ilifanya ama ilifanya kulingana na kisheria. Na aache kupatia mahakama zetu pressure, aache kuinterfere na independence of the judiciary. Na tunataka kujua ni nani alitoa amri ya mahakama ikae chini usiku kuthibitisha hii kesi. Who said that, who gave that order? Who gave that authority?